TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Pia kwa wamiliki hawa wa viwanda, lakini na wao kama viwanda, kama wawekezaji, kwanza kupitia kiwanda hichi cha Shelys Pharmaceutical Limited tumeona namna ambavyo wana support miradi ya mazingira ya ndani ya wilaya hii na maeneo mengine. Kwa hiyo maana yake nichukue fursa hii ni washauri na niwaelekeze viwanda vingine na wao wawe wanatenga fungu maalumu kwanza kwa ajili ya kuhuisha miradi ya mazingira, ikiwemo miradi ya kupanda miti, miradi ya kusafisha miji na miradi mingine ya kuwakinga watu dhidi ya athari za mabadiliko ya tabia nchi na mabadiliko ya kimazingira. Lakini pia nichukue fursa hii niwaambie kwamba waendelee kutengeneza ama kutononosha hili fungu kwa ajili ya kuhuisha huduma za jamii zikiwemo elimu, maji safi, barabara, na hata vituo vya afya kwa maeneo yaliyowazunguka. Pamoja na kwamba hapa hatujagundua miundombinu mibovu ya maji ama ya utiririshaji maji kutoka kiwandani kuenda kwa wananchi, lakini tunataka tuseme kwamba viwanda vyote vihakikishe nchi nzima vinakuwa na mifumo mizuri ya utiririshaji maji. Maji watakayoyatiririsha nje, maanake wahakikishe maji yale tayari washayatengeneza vizuri na hayawezi kuleta athari aidha kwa mimea, hayawezi kuleta athari kwa binadamu, lakini hayawezi kuleta athari hata kwa mifugo, kwa maana kwamba wawe wanatoa maji yaliyo safi na maji mazuri. Ili lengo na madhumuni sasa tusijutie kuileta Tanzania katika mfumo wa viwanda. Maana tumeleta Tanzania kwenye mfumo wa viwanda ili lengo na madhumuni sasa tuweze kupata mapato, lakini pia tuipeleke nchi yetu mbele kiuchumi. Kwa hiyo hatutakuwa na haja ya kuwa na viwanda ambavyo vinatengeneza, kwa mfano kama hichi kinatengeneza dawa kutibu binadamu, maanake first ni dawa, lakini indi ni athari kwa wananchi, hicho hatutaki. Kwa hiyo tunawaelekeza wamiliki wote wa viwanda wahakikishe kwamba pamoja na mambo mengine, lakini wanasimamia na wanafata taratibu zote na sheria za kimazingira nchini.
TV, mazingira yetu, uhai wetu.